Unajua sisi wadako hatuendi kwa mtu kutafuta utako, tunakuanga tumetulia, utako inatukuta. Sasa update inasema hivi. Yule mwanaume anaitwa Kirifu ako Canada, amekaliwa na bibi, na bibi mwenyewe anaitwa Annie. Bibi mwenyewe, imagine wewe umekaa tu, bibi yako anakuhesabia, niko na Kevo, niko na wewe na niko na Equini. Na sasa Equini ndio main. Wewe baba watoto, wewe ni side chick na kupea time nataka. Haya sasa wacha niwaambie. Imesemekana ya kwamba Equini ni ako na bibi na bibi yake ni askari. Hiyo ni risasi. Hiyo ni risasi. Hiyo ni risasi. Nakwambia huyo bibi atashika mjuru hivi akonge risasi kutoka hapa ichomokee hapa. Hiyo ni risasi ya makende ta. Hiyo ni risasi ya makende. Mimi nimeona makende ikienda. Hiyo ni risasi. Sasa tukikimbia haraka haraka tufike Canada, sisi hata Canada tunaendanga. Tunaleta utako. Utako ya Canada inasema hivi. Ule mwanamke aliita polisi. Polisi wakapepa huyu mwingine, huyu anaitwa Wycliffe, papa watoto. Papa watoto ni Wycliffe. Na baba watoto ako na kutu ingine. Imagine wewe kama baba watoto unasikia bibi yako ametoka kukuliwa mahali na wewe unaingia. Ati pia mimi nilimwambia si umetoka kukuliwa, hata mimi nipeni niandue. Na yeye akakula, hii ni kutu gani na vile niko na yangu hapa. Si ukuje tupatane nikupee hii kitu. Yaani kitu inaniuma inafanya niendeleze hii story. Watu wako na mabwana mpaka watatu. Mimi mwenyewe niko single, watu wangu. Niko single na wako na watatu. Wewe mwanaume mwenye umeambiwa life life, wakisikia like a queen ndio main. Si tu unipende tu, si unipende tu, unitoe hapa sauti tu, unilete Canada nikuonyeshe mapenzi. Chini utakanyaga, utatembelea kwa ukuta. Nitakutriti mama. Hii Rutukei ametriti mara moja akamwacha akamuitisha meno, hii ni bure. Mimi ninakutriti vilivyo. Mimi kwa kutriti mwanaume. Na mbona ukaachwa? Na mbona ukaachwa? Sikuachwa ni umaraya ilinitoa.